Yes bana, tupo na mwenye nyumba, naweza nikasema mama mwenye nyumba, ambapo Mustafa ameweza kupanga katika nyumba yake, na kama unakumbuka, ni mama ambaye alitupa ushirikiano. Mimi niseme ni bibi yetu bwana, kwa namna moja ama nyingine alitupa ushirikiano mzuri sana mwanzo mpaka mwisho, lakini sasa tumeweza kukutana na changamoto nyingine kwa upande wa Mustafa kwenye upande wa kuweza kuota manyoya ya ng'ombe. Sasa tuko na bibi hapa, lakini pia naona yuko na mpangaji wake ambaye ni mume wa Neema. Kwa namna moja ama nyingine tutakwenda kuzungumza mawili matatu kuweza kufahamu kwa upande wao anazungumzaje. Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Habari za toka juzi, niseme majuzi.
Nzuri, sijui nyie huko.
Salama kabisa. Poleni bana.
Asante, tushapoa, lakini bado hatujapoa. Mwenzetu Mustafa tunamsikitikia, anaumwa kweli,
Anauma sana.
kaota manyoya ya ng'ombe, hata hatuelewi sijui kwa nini, lakini tunaye hivyo hivyo, tunafanya hivyo hivyo, lakini anaamka hivyo hivyo, anashinda hivyo hivyo.
Hivi ule mwezi mmoja uliompatia vipi? Umempatia na unakaribia kutumika au ushaanza kutumika?
Ule nao unakaribia na mwingine ambao wakulipa yeye, lakini ndio hivyo bado anaumwa.
Okay.
Sasa huwezi ukamdai mtu anayeumwa, na ngojea mpaka apone.
Naona pia umekaa na mwanao mwingine mpangaji wako hapo.
Nimekaa na mpangaji wangu anasikiliza na yeye hivyo hivyo, tunamwangalia angalia, maana leo wasichana wenyewe wengine wametoka waliokuwa wanamhudumia. Tupo naye hapa Mustafa bado anaendelea endelea na manyoya yake ya ng'ombe, mara ametokeza hapa, mara ametokeza hapa.
Lakini hali hiyo unaizungumziaje? Kuna namna ambayo tumesikia kwamba huenda yule mchawi aliyekamatwa siku ile ndo amesababisha haya yote. Kwa upande wako unazungumziaje bibi yangu?
Naona labda kwa sababu yeye si alidai yeye amemsulumu hela zake, naona ndio hivyo. Natakiwa Mustafa yeye naye afikirie amlipe yule kijana. Labda atapata unafuu.
Kwamba Mustafa mlipe deni yule mganga mwenzake ambaye kama alikuwa kama mchawi.
Yule mchawi yule amlipe Mustafa, labda anaweza akapona.
Bibi kama ameongea point hivi kwamba Mustafa naye kumbe bado ana jambo lake la deni. Na unajua kama deni siku zote bana, dawa deni ni kulipa. Wana King Pot hivi hapa, mimi bibi nimemuelewa kwa ukubwa sana. Ndio maana nasema utu uzima dawa. Mustafa nadhani hili jambo kwa namna moja ama nyingine pia inabidi tuliangalie kwa namna yake. Maana sawa uliweza kukosewa na mchawi, lakini pia wewe ulikuwa ushatengeneza kosa toka muda mrefu. Kwa hiyo tuanze kulipa, na kama tutaanza kusaidiwa na mjomba basi sawa, itakuwa ni vizuri, lakini tukumbuke kuna deni ambalo lipo. Bibi yangu, nashukuru sana kwa kitu ambacho umeweza kukizungumza, umenifungua akili kwa ukubwa sana. Biashara yako kwanza sasa inaendaje kwa kipindi hiki?
Biashara inaenda vizuri kidogo sasa hivi.
Okay.
Biashara inaenda vizuri kidogo, mkaa unaenda, mihogo inaenda. Ila ni yeye tu anayeumwa huyo mwenzetu.
Okay. Naona mpaka jiko limeshapoa majivu kabisa yani.
Leo nilikuwa sijakaanga, leo nilienda shamba mara moja.
Leo hujakaanga eh? Okay. Sio unapambana.
Napambana.
Okay, hongera sana bibi.
Asante.
Kwa kitu gani ambacho nakisimamia zaidi zaidi kwa siku hii ya leo juu ya Mustafa?
Mimi ninachoongea tu ndio hicho, alipe deni lile ndio aende akajitibie.
Okay, yani kwamba leo hii kwa Mustafa kitu gani ambacho unakihakikisha kwamba lazima akiweze kufanyika, aidha kwenye upande wa chakula au kwenye upande gani? Unamwangalia hasa katika upande gani?
Chakula leo labda ugali tu tukipika tumkatie ale basi.
Kuna muda niliongea na wapangaji wako wale wa kike, na wao wakasema kwenye kuosha kidonda nini kidogo nakuwa na changamoto. Hii kwa upande wako bibi imekaaje? Wewe unaweza kumuosha Mustafa kidonda?
Mimi kuosha vidonda siwezagi.
Labda aende tu hospitali wamuoshe.
Sasa hicho kidonda sasa, tatizo ni kwamba ndo kina muonekano wa mambo mengine, hata ukienda hospitali kidogo unaweza kashangaa.
Watashangaa lakini watamuosha.
Utamsaidia. Okay. Sawa kabisa. Da. Mfuatiliaji wa King Paul TV, kama ambavyo umeweza kumsikia bibi ameweza kuzungumza mambo mengi sana kwa namna moja ama nyingine kwa upande wake. Sawa. Na asubuhi bibi, asubuhi amepata chai yote?
Naona wasichana wamempa kwa sababu mimi nilikuwa nimeamkia shamba ndo nimerudi sasa hivi.
Ah, okay.
Nilimwacha na wale wasichana wapangaji wangu.
Wapangaji wako. Na hii pikipiki ndo hapo inavyokaa mpaka jioni.
Ndio hapo hapo nakokaa mpaka jioni, si haendeshi saa hizi bado anaumwa.
Na siku ya kwanza unashuhudia manyoya kwenye mwili wake, ulipatwa na kitu gani katika fikra zako? Ulifikiria kitu gani kwa haraka?
Tulishangaa tu mtu anaamka na manyoya. Hatujui lolote ila tulishangaa hivyo hivyo mpaka leo hii.
Okay. Sawa sawa. Basi tuzungumze kidogo na ndugu yetu hapa kwa namna moja ama nyingine. Umekaa mbali, unaweza kusogea kidogo hivi?
Jisogea kidogo na
Sogea tu, wala usinyanyuke. Yes.
hapo hapo.
Mambo vipi lakini?
Hapo sawa tu, salama.
Salama kabisa. Hali inasemaje?
Mimi nashukuru
Kwa hiyo ndugu yangu, unajisikiaje juu ya Mustafa kuweza kukutwa na changamoto ambayo alionayo kwa sasa?
kwa hali ya Mustafa. Sina mengi ya kuzungumza, ni kumwombea apone.
Lakini pia wewe ni miongoni mwa wanaume ambao mpo katika nyumba hii. Majukumu yako ambayo unayafanya kwa Mustafa ni yapi kwa kipindi hiki? Najua kila jirani ama kila mpangaji anajitolea kwa namna yake. Nafahamu una mwanamke na ambaye pia ashajitolea kwa Mustafa, lakini wewe ukiwa kama mwanaume pia kitu gani ambacho unajitolea kwa Mustafa akiwa kama ni mwanaume mwenzako pia?
Kwa hali ya Mustafa ni kama hivi unavyoniona, namsaidia tu na kumuona hapo, namsaidia kidogo kidogo,
Naona kama kuna vile vijikazi vidogo vidogo, kuna kuwa kwamba unakuwa unamwangalia mara kwa mara namna ambavyo anaendelea, ama nimekuelewa vipi?
na kama kazi, mimi na kazi ndogo tu na ya kushona tu viatu hapa. Nikipata kidogo namgawia naye, na mimi tunapata tu kidogo, naona wote tupate kidogo na kupata kidogo kidogo hivi na kumsaidia hapo kama hivyo. Akija anakuja na mimi namsaidia hapo, nikipata chakula kidogo nampa na yeye, najua Mungu ataniona.
Mimi nafurahi sana kwa maneno yako, japo ni unapata shida kwenye kuongea, sijajua kila bibi kidogo na mpangaji na kwenye kuongea kidogo kama ana shida kuzungumza, lakini mimi nimemuelewa, ameongea pointi nzuri sana kwa kweli.
Kaongea point sasa.
Kitu kizuri sana kwamba licha ya kazi yake ndogo ambayo anaifanya ya kushona viatu, lakini bado akipata chochote kitu anakuwa anampatia Mustafa pia. Ndugu yangu, Mungu akubariki kwa moyo wako ulionao.
Mimi nashukuru Mungu akiniona kidogo, najua hapa nikipata kidogo, najua nakula na Mke wangu hapo na yeye ni akija nampa kidogo, Mungu ataniona tu, Mungu na mimi nitapata kidogo. Tunashukuru wote.
Okay. Sawa. Bibi, mimi naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine, nimefurahi kuweza kusikia yale mawili matatu kutoka kwa mpangaji wako hapo, lakini pia kwako mwenyewe umeweza kuzungumza vitu vya msingi na mpaka kutupelekea sisi pia kuweza kutambua kwamba kweli kuna namna ambayo inatakiwa Mustafa anaweza kufanya kwa namna moja ama nyingine juu ya deni la mtu. Sawa, nadhani mimi nitazungumza naye tena Mustafa kwenye hili, tuone ataniambiaje. Una lipi la kuweza kumalizia bibi yangu?
Mimi la kumalizia, tunamuombea tu Mustafa apone, afanye kazi zake, aendelee kukaa mke wake huko alipo arudi, na yeye apate riziki, akae wale na mkewe, aanze kulipa na kodi zangu za nyumba. Basi ndio hayo tu.
Kodi za nyumba aweze kulipa. Yes, naweza nikasema ni dua njema sana kwa mwenye nyumba kumwombea mpangaji wake afanikishe malengo yake, lakini pia afanikishe kuweza kumlipia kulipa kodi ya nyumba. Mungu akubariki sana bibi yangu.
Amina, amina.
Na ndugu yangu hapo na lolote la kumalizia?
Mimi sina la kumalizia, ni kumwombea tu.
Sawa, basi tuseme asante sana kwa kufuatilia King Pro TV kwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Mungu akubariki sana. Ndugu yangu hapa ameweza kuzungumza kitu kwamba, narudia tena, licha ya kazi yake ndogo, lakini bado na moyo kuweza kumsaidia Mustafa. Japo naona kwenye mazungumzo kidogo sio kilema, lakini ndivyo ambavyo alivyo, naweza nikasema. Nadhani hata bibi hapa ananielewa nini ambacho namaanisha. Kwa kila mmoja najua anakuwa na changamoto zake, lakini kama utakuwa umeshindwa kumuelewa vizuri, basi ni kwamba ana ule moyo wa kumsaidia Mustafa na naamini kabisa kwa Mustafa atapona. Asante sana kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Mungu akubariki wewe ambaye umeweza kufanya hivyo, kuweza kutufuatilia toka pale tulipofungua kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Mungu akupe nguvu na afya njema, akuongezee na pesa ya bando, baadaye uweze kufuatilia matukio yetu mengine. Asante.